يقول الله تبارك وتعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. الإخوة الحاضرون، لكل مقام مقال ولكل مقال رجال. Kula mahala kuna maneno yake na kula maneno nayo pia yana watu wake. Si mahala pa kuzungumzwa. Kuna saa nyingine hazizungumziki, kama kutoa hutuba magharibi ya Ramadhani, hata kama ni shekhe wa ulimwengu mzima hupata kwa kusikiliza. Na saa hii pia ambayo twasimamishwa ili tuzungumze ni saa ngumu, hasa kwa mabwana harusi, lakini kwa kuwa tumesimamishwa tumewajibika tusimame. Mola Subhanahu wa Ta'ala, aya niliyoisoma ambayo ni sehemu katika aya katika Sura An-Nisa, si aya yote. Mola ametuamrisha katika aliyotuamrisha akituambia waashiruhunna bilma'ruf, wanawake tangamane nao kwa wema. Kisha akaendelea Mola akatuambia fa in karihtumuhunna, kama mumewachukia, pengine muwasafat ulizotaka sizo uliokwenda kupambana nazo, ulitaka awe hivi awe vile, lakini ikawa yote yale sio yatokea namna hiyo. Sasa Mola ametuamrisha nini hali ikiwa hivyo? Kwa sababu hii sehemu ni ngumu sana. Fa in karihtumuhunna, mkiwachukia, lau labda ningeliachiwa nafasi mimi ya kujaza au wewe au mwingine, tungelisema talaka tu, lakini la, Mola atuambia fa in karihtumuhunna, mkiwachukia, yani ukupata zile ulizozitarajia, asema fa asa an takrahu shay'a wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira. Hakusema uache, waweza ukachukia kitu lakini kumbe ndani kuna kheri nyingi, wewe zile hukuzifikiria. Na ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia la yafrak mu'minun mu'minatan, mume asimchukie mkewe kwa tabia fulani ambayo yeye hakuizoea hakuipenda. Fa in kariha minha khuluqan radiya minha akhar, kama hukupendezwa ni tabia hii, kuna nyingine ya kukupendeza, hukuridhishwa ni hali hii, iko hali fulani ya kukuridhisha. Tangamano ni kitu muhimu sana kuwa zuri, na saa nyingine utaona kuna maajabu katika masala hii muashara. Siku moja katika baadhi ya kongamano tuliohudhuria, kuna shekhe alituambia kwamba nilipatwa ni kiswa, mimi niliozesha ndoa usiku ule ule ambao kwamba niliozesha, bwana harusi na bibi harusi walipigana ule ule usiku. Sababu ilikuwa ni nini? Sababu ilikuwa kila mmoja ana tabia zake, hataki kumstamilia mwenzake laila tazawaj. Na sababu ilikuwa ni taa. Mume hapendi kulala na mwangaza, mke apenda kulala na mwangaza. Wamepambana, wamefanya shughuli zao, sasa ni kulala. Mume amwambia mke zima taa, mke asema mimi sikuzoea kulala na kiza, zima taa. Unamwambia sizimi, zima taa. Basi hiyo ilikuwa ndio sababu lailatul zawaj, mume na mke wakakosana. Mara shekha apigiwa simu, njoo haraka huku, uliowaozesha wamefika daria kadhaa tatu. Sasa ikiwa wale ni taa, pengine wewe una lingine. Sasa ni lazima kustamiliana, ni lazima kurudhiana. Baba amzaa kijana, ikawa tabia hafanani naye katika hali zote, lakini ni mwanawe. Sasa binti ya mtu ambaye kwamba ameozeshwa, pengine tabia zako sio, wewe ni baridi, yeye ni moto, wewe ni moto, yeye ni baridi. Hapa lazima kupatikane kustamiliana. Nakumbuka kisa kimoja, siku moja kuna bwana Mwenyezi Mungu hakumpa sura, alikuwa mandhari yake mabaya. Kwa bahati Mwenyezi Mungu akampa mke alikuwa mzuri sana. Sasa siku hiyo yule bwana amekaa na mkewe, ikawa yule mke amwangalia yule mume, yule mume akaja, leo kuna bomu hapa, sijui litakuwa ni kilo ngapi uzito wake. Mwanamke akamwangalia, mume akafahamu napelelezwa, sijui kuna nini. Mara akamsikia yule mke amwambia, Kilana fil jannati, sote wawili tutaingia peponi. Mwanamke amwambia mume maneno haya. Tayib, mume akamuuliza limadha, kwa nini? Akamwambia lianni u'titu mithlak fasabart wa anta u'tita mithli fashakart wasabiru washakiru kilahuma fil jannati. Amwambia mimi nimekupata wewe naishi kwa subra, lianni utitu mithlak fasabart, mimi kuolewa ni wewe shekhe ni subra tu ndio kwa nayo, naishi kwa subra. Wa anta utita mithli, na wewe umepata mfano wangu, fashakarti, wewe hushukuru kunipata mimi na mimi nasubiri kukupata wewe. Wasabir washakir kilahuma fil jannati, mwenye kusubiri na mwenye kushukuru wote wawili watakwenda wapi? Watakwenda peponi. Sasa lau mathalan hali imekuwa ni hii, basi na sisi tuwe hivyo, iwe wewe washukuru na ule mwingine asubiri, hata ikiwa kinyume, pengine mume ndio mzuri, mke ndio mbaya, iwe namna hiyo. Yule mmoja katika wazungu naye pia alikuwa na hali sura mbovu kabisa, lakini alikuwa na akili pana, akili kubwa. Siku akaja mwanamke akamwambia, bwana, nataka unioe. Akamwambia, kwa nini umechaguliwa kuolewa ni mimi? Akamwambia, kwa sababu nataka nipate vijana wenye akili kama wewe na sura kama zangu. Akamwambia, likiwa hilo itakuwa ni bahati yako umepata, lakini likiwa kinyume, wakiwa na akili kama ya au na sura kama zangu na akili kama yako, itakuwa vijana tumewaharibia mustakabali wao. Kwa hiyo si mahala pa kuzungumzwa, lakini twawahusia bwana harusi wawe na hali za subra, na nina imani kwamba hawakufika hapa ila wapita marhala ya taalim na marhala ya taujih, wameelekezwa, wamebainishiwa kitu ambacho mimi natamani kumaliza maneno yangu. Twataka mabarobaro wetu kama hawa na mfano wa hawa, uchache wa jambo wakitaka kuoa, tuwasomeshe ile hadithi ya wale wanawake 11. Kuna wanawake 11. Siku moja na Aisha amwambia Mtume, hadithi iko katika Sahihain, Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, asema ijtama'at 11 imra'a, kuna wanawake 11 siku moja walidirikana, fataaqadna wataahadna ala alla yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a, wakawekeana ahadi kila mmoja ataje ya mumewe, asifiche kitu. Sasa hadithi hii sitoitaja sababu ni ndefu, maelezo yake ni marefu, lakini twaomba vijana kama hawatopata vitabu vya kusomeshwa kabla ya ndoa, basi uchache waisome hadithi hii. Hawa wanawake waliotaja waume zao namna gani? Sisi saa nyingine tunapotaja wake zetu katika mabaraza, tuelewe kwamba na wao pia wakidirikana wao kwa wao hututaja, sababu kuna mmoja alimtaja mume mpaka usingizi, mpaka kula kwake na kunywa kwake, hajui kula hajui kunywa. Na sisi pengine wazungumza, mume wangu akilala si korogo hizo, mume wangu akilala si nyute hizo. Sasa haya mambo tuyasome. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa barakallahu li ikhwanina.
Khair.